Help us. And after he had seen a vision, immediately he endeavored to go to Macedonia, assuredly gathering that the Lord had called us for to preach the gospel unto them. And therefore, loosing from Troas, we came with a straight course of Saco Rhaetia, and the next Neapolis. And from there we came to Philippi, which is the chief city of the part of Macedonia, and a colony. We were in that city abiding certain days. And on the Sabbath we went out of the city by the river side, where a prayer was wont to be made, and we sat down and spoke to the women which resorted there. And a certain woman named Lydia, a seller of purple of the city of Thyatira, which worshipped God, heard us, whose heart the Lord opened that she attended unto the things which are spoken of Paul. And when she was baptized, and her household, and besought us, saying, If you have judged me to be faithful to the Lord, come to my house and abide there. And she constrained us. And it came to pass that we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought her masters mad gain by soothsaying. And the same followed Paul and us, cried, saying, These are servants of the Most High God, which show us way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned, said to the Spirit, I command thee in the name of Jesus, come out of her, and came out of her that hour. And when the masters saw that the hope of their gain was gone, they caught Paul and Silas and drew them into the marketplace unto the rulers, and brought them to the magistrates, saying, These men, being Jews, do exceedingly trouble our city, and teach customs which are not lawful for us to receive, neither observe the Roman rule. And the multitude rose together against them, and the magistrates rent off their clothes and commanded to beat them. And when they had laid many stripes upon them, they cast them into prison, charging the jailer to keep them safely. Who, having received such charge, thrust them into an inner prison and made their feet fast into stocks. And at midnight, Paul and Silas prayed and sang praises unto God, and prisoners heard them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, every man bonds were loosed. So we can read in Swahili from verse, let me see, 16 to 20, 16 to 26. Yes, that will be enough for us.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, tulikutana na kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, aliyewapatia bwana zake faida kubwa kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawapeleka kwa mahakimu, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka Wakaendea mahakimu, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini alipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Hallelujah. This was second missionary journey that Paul is taking over.
Hii ilikuwa safari ya pili ambayo Paulo alikuwa anapitia.
The first missionary journey they took was full of frustrations, but Paul never gave up preaching
Ile safari ya kwanza ambayo alichukua ya huduma ilikuwa na vikwazo vingi, lakini hakuweza kukata tamaa.
because he was driven by a passion in the things of God.
Maana alikuwa amesukumwa na ile kutamanio katika kazi ya Mungu.
From the very beginning, the parents of Paul had a vision that he's going to become a great minister in the gospel.
Kutoka mwanzo, wazazi wa Paulo walikuwa na vision ya kwamba ataweza kuwa mtu mkubwa katika huduma ya Mungu.
And they took him from Rome,
Wakaweza kumtoa kutoka Roma,
brought him to Jerusalem, where he was going to be taught by a professor that was like no other, called Gamaliel.
wakamtoa kule na kumleta kule Yerusalemu, mahali ambapo alikuwa anaenda kufunzwa na profesa mmoja.
And Paul's teaching was being taught by Gamaliel about a Jesus that was concealed in the Old Testament.
Na mafunzo yake yalikuwa yanafunza kuhusu Yesu
He was concealed, hidden.
ambayo ilikuwa imefichika.
So he sat under Gamaliel with those teachings, and he became very passionate about them, that he was ready to kill if someone didn't heed to that message.
Alikuwa amejitoa kwamba alikuwa hata tayari kuua kama mtu hangeweza kusikiliza hilo neno.
By the time Paul is through with the studies, there was a transition in the realm of the spirit where now God was shifting to Jesus, who was revealed in the New Testament.
Wakati Paulo alikuwa anamalizia hayo mafunzo, kulikuwa na mabadiliko katika hima ya kiroho.
Because now, this time, it was about a Jesus that was revealed in the New Testament.
Maana wakati huu ilikuwa kuhusu Yesu ambayo alikuwa amenenewa katika Agano Jipya.
And blinded by the teachings of Gamaliel, Paul didn't have the spirit of revelation to understand that God was no longer there. He was doing a new thing.
Na akiwa amefunikwa na mafunzo ya
Gamaliel.
Gamalieli, Paulo hakuwa na kuko kuelewa kwa hayo mafunzo.
So by the time he's being sent by Gamaliel, God was shifting from Jesus concealed to Jesus revealed.
Kwa wakati ambao walikuwa natoka katika hiyo mafunzo ya Gamalieli,
Yes. He didn't understand
hakuelewa.
that God was shifting another season.
Yaani Mungu alikuwa anabadilisha majira mengine.
So lack of knowledge and understanding costed Paul
Kukosa kuelewa kwake kukamfanya Paulo
to being in the will of God
kukua katika mapenzi ya Mungu kwa majira fulani.
for a certain season. And he was imprisoning people and beating and killing because of that name of Jesus.
Na alikuwa anafunga watu na kuwaua kwa sababu ya jina hilo la Yesu,
Because he didn't understand.
maana hakuelewa.
And so Paul will take a journey in Acts chapter 9 and is moving close to 276 kilometers to go and continue killing the people of God.
Na basi Paulo anachukua safari katika kitabu cha Matendo 9, na ni safari ndefu ambayo anaenda akaweze kuua watu.
Because reason he had heard that Damascus, there was a revival of close to 20,000 believers that were saying Jesus is the Lord.
Maana alikuwa amesikia kule Damascus kulikuwa na ubadilisho ama ufufuo wa watu wengi ambao walikuwa wanakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
So Paul took letters and he was given authority to go and kill and imprison believers in Damascus.
Na basi Paulo akachukua barua na akapewa hiyo ruhusa ya kwenda kuua hao watu kule Damascus.
And God was very patient waiting for Paul, because Damascus, when they heard that he's coming, they started praying and interceding against what is coming to do.
Na Mungu alikuwa anavumilia, anangojea na kwamba maana kule Damascus waliposikia Paulo anakuja walianza kulia na
They went on their knees to pray against his coming.
wakaenda kwa magoti yao wakaweza kuomba na kukataa ule kukuja kwake.
And Paul was not stopped at 200 kilometers. He was stopped almost next to the gate of Damascus.
Na Paulo hakusimamishwa akiwa mbali, lakini aliweza kusimamishwa akiwa karibu na lango la kule Damascus.
Because when you become prayerful, you can deal with any kind of a force that comes against your life.
Maana unapokuwa mwombaji unaweza kabiliana na tatizo lolote ambalo utakutana nalo.
Don't underestimate the power of prayer. Damascus went on their knees to pray against a force that was Paul himself with an army that was coming to kill.
Usije ukapuuza nguvu za maombi, maana Damascus waliweza kuenda kwa maombi kupigana na nguvu hizo za Paulo.
And the Bible says there was a great light that came,
Na Biblia inasema kulikuwa na mwangaza uliokuja,
and Paul began to speak to Jesus,
na Paulo akaanza kuongea na Yesu.
and Jesus was challenging Paul
Na Yesu alikuwa anampa changamoto Paulo,
and asked him a question: why are you persecuting me? Because when people persecute you, it is not you, but the Jesus in you.
na akimuuliza kwa nini unanisumbua mimi mwenyewe? Maana ukisumbua watu unasumbua Yesu mwenyewe.
There is nowhere Paul encountered a physical Christ.
Hakuna mahali Paulo aliweza kukutana na Yesu mwili kwa kimwili.
But Jesus is asking Paul, why are you persecuting me? Because when people persecute you, they don't persecute just you, but the Jesus in you.
Lakini Yesu anamuuliza, kwa nini unanisumbua na unanikwaza mimi? Maana mtu anapopigana na wewe, hapigani na wewe ila anapigana na Yesu mwenyewe.
And that is why I can tell you, Jesus, in the midst of your persecutions, he will be there to make sure that he has stopped those persecutions.
Na ndio maana nakuambia siku ya leo, katika changamoto zako za maisha, Yesu yuko mahali hapo kutembea na wewe na kuhakikisha watu.
Can you look at your neighbor and tell them, you are not alone in the persecutions, Jesus is there.
Angalia jirani yako umwambie, hauko peke yako katika changamoto zako, ila uko na Yesu.
That is why when Shadrach, Meshach, and Abednego were in the fire, Christ came in their midst.
Ndipo maana siku ile Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa katika moto, Yesu aliweza kuja kati yao.
When you're going through fires, when you're facing mountains, be assured that you're not alone. Jesus is in that fire, because from the last time I read about that story of Shadrach, Meshach, I saw that Jesus remained in the fire. He didn't come out. He's waiting for you there.
Basi kajue unapokuwa katika changamoto zako, moto, milima na mabonde, ukaweze kujua kwamba Yesu yuko mahali hapo na wewe.
I came with some good news to remind you that Jesus, it is Shadrach, Meshach, and Abednego that came out of the fire. Jesus remained there because he knows at some point somebody like Apostle will pass through some fire. So you find him there.
Nimekuja na habari nzuri kukuambia kwamba katika huo moto ni Meshach, Shadrach na Abednego waliweza kutoka, lakini Yesu mwenyewe hakutoka, yuko mahali pale, maana anajua kwa mara kwa mara sisi tunaweza jipata katika ile moto.
So Paul went through a transition of starting to preach about the very Jesus he opposed.
Sasa Paulo aliweza kupitia katika hiyo mabadiliko ya kuanza kuhubiri kuhusu huyu Yesu ambaye alikuwa anampiga.
And God gave him a friend called Barnabas,
Na Mungu akaweza kumpatia rafiki ambaye alikuwa anaitwa Barnabas,
who came to Jerusalem to convince the people that Paul is no longer the same that killed, but the one who has come to save after the transition.
ambaye aliweza kuja Yerusalemu na kuwaambia watu ya kwamba huyu Paulo amebadilika, sio yule wa kitambo wa kuua, lakini ni mtu tofauti.
I have some good news for you, church,
Niko na habari njema kanisa,
to tell you that anyone can be born again.
kukuambia kwamba yeyote anaweza okoka.
That uncle of yours that drinks paka mchanga can become born again. If Paul became born again, they can become born again.
Huyo mjomba wako ambaye ni mchawi anaweza kuokoka na abadilike.
That brother of yours, that when you look at them, you don't see any hope of salvation. I want to tell you the truth. That brother can become born again. Not only becoming born again, maybe he's the next greatest apostle in waiting. You never know what God can do.
Huyo ndugu yako ambaye unamwangalia na uoni Mungu ndani yake anaweza okoka, labda yeye ni mhubiri mkubwa ambaye anatarajiwa.
If Paul the murderer became born again, then that uncle of yours who has only killed the chicken can become born again.
Kama Paulo ambaye alikuwa anaua watu aliweza kuokoka, basi huyo mjomba wako ambaye ameua tu kuku, hata yeye anaweza badilika.
When you read the story of Paul, it should give you hope that regardless of your past, you can also be used by God.
Unaposoma hadithi ya Paulo inatuhimiza na inatupea nguvu ya kwamba haijalishi mapito ambayo tumepitia, ila tunatumaini ya mambo mazuri yajayo.
Have you killed anyone?
Umeua mtu?
You are saying yes, you have. Who? You killed who? Have you?
Uliua nani?
Who did you kill? Yeah? You have only killed chicken.
Umeua tu kuku.
You have not killed anyone.
Haujaua mtu.
Have you killed anyone? Okay.
Umeua mtu.
And even if you killed,
Na hata kama uliua,
Paul killed and imprisoned,
hata kama uliweza kuweka ndani,
but God picked on him.
lakini Paulo aliua, lakini Mungu akaweza kumchukua.
We expect God to use you in a big way, by the way.
Tunatarajia Mungu akaweza kukutumia kwa njia ya kipekee.
Before you go back to your father,
Kabla urudi kwa baba yako,
you will have accomplished all your assignments.
utakuwa umefanya kazi yote alikuwekea.
May God use you when the master comes calling.
Mungu akaweza kukutumia wakati ule ambao unaitwa kutumika.
First missionary journey was a thorn in the flesh.
Hiyo huduma ya kwanza ilikuwa mwiba katika mwili.
Because Paul walked with someone that was not patient enough to wait on God, called John Mark.
Maana Paulo aliweza kutembea na mtu ambaye hakuwa mvumilivu na wa kuweza kungojea, ambaye alikuwa anaitwa John Mark.
Before they began the journey, John Mark was leading praise and worship.
Kabla waweze kuanza safari, John Mark alikuwa anaongoza masifu.
And he was calling Paul Daddy, tuko pamoja.
Na alikuwa anamuita Daddy.
And Paul picked on him and Barnabas the uncle to hit the road to go and preach the gospel to the nations. He picked
Akachukua
Barnabas, who was the uncle to John Mark.
Barnabas ambaye alikuwa mjomba wa John Mark,
John Mark. Then they hit the road.
na wakaficha,
They went on the journey to the first missionary journey.
wakaweza kuenda kwa safari ya ile huduma ya kwanza.
And that first missionary journey was not easy, people.
Na hiyo huduma ya kwanza haikuwa rahisi.
I don't know whether who became born again were even 5 in number. So you understand why John Mark disappeared.
Unaelewa kwa nini John Mark aliweza kupotea?
Because there are people that just want to follow you when everything is going on well.
Kuna watu wanataka kukufuata tu wakati ule mambo yanaenda vizuri,
But when things are bad,
lakini mambo yakiharibika wanapotea.
they disappear. People that you walk with will determine how far you can go.
Watu wale unatembea nao ndio watabidi mahali pale ambapo utaenda ufike.
Because when the mission became difficult,
Maana safari ilipokuwa ngumu na huduma,
John Mark accused himself
John Mark aliweza kujitoa
to relieve himself somewhere near a certain shop.
kujisaidia mahali karibu na duka fulani.
And I tell you the truth,
Na nakwambia ukweli, huyu mtu John Mark
this man, John Mark, left Paul
aliweza kumwacha Paulo na Barnabas bila kuwajulisha chochote.
with Barnabas without any notice. So they were looking for him all over.
Walikuwa wanamtafuta kila mahali.
There's nowhere they didn't look for him.
Walimtafuta kila mahali.
But the man disappeared and left them because the journey was too difficult.
Aliweza kutoweka na kuacha, maana safari yenyewe ilikuwa ngumu.
So when they came back in Jerusalem, they found John Mark leading praise and worship in the temple.
Waliporudi kule Yerusalemu wakampata John Mark anaongoza masifu mahali.
So they asked John Mark, what happened?
Wakamuuliza John Mark, nini iliendelea?
And of course, he had his own excuses
Na aliweza kutafuta vijisababu
of how he was led of the Spirit to go back to Jerusalem.
vile alivyoongozwa na Roho Mtakatifu akaweza kwenda kule Yerusalemu.
First time I started the first church,
Siku ya kwanza nilianza kanisa ya kwanza.
I started with two ladies,
Nilianza na wanawake wawili na tukaweza kufunga kwa wiki nzima.
and we fasted for a whole week. They were speaking in tongues more than me that week.
Walikuwa wanaongea na ndimi hata kuniliko,
And they were ready to start the church with a young man, 24 years, from Kiambu, in a Kalenjin community and Kisii community.
na walikuwa tayari kuanza kanisa na kijana mdogo wa miaka 24 katika kule kwa Wakalenjin.
So we fasted for a week
Tukaweza kufunga kwa wiki nzima
and we did a program.
na tukaweza kuweka programu.
You are the programmer.
Wewe ndiye programa,
You will collect the offerings.
na wewe utaweza kuokota sadaka, na wewe utaweza kufanya ibada kuweza kushukuru.
You will do thanksgiving. And they were on fire.
Na walikuwa na huo moto,
They will even respond in tongues. Rabashi, I will do it.
hata walikuwa wanajibu kwa ndimi,
They were on fire.
walikuwa na huo moto.
So the day came.
Na siku ikafika,
And I was carrying a huge speaker like this,
na nilikuwa nabeba spika kubwa kama hii
going to start the church.
nikienda kuanza kanisa.
And as we went down somewhere, the stream, down the river,
Na tulipoenda chini mahali kulikuwa na mto,
I'm telling them, watch out, you don't sleep.
ninawaambia angalia msije mkalala.
But when I turned,
Lakini nilipopinduka nilikuwa peke yangu, mimi na spika zangu.
I was alone with my speaker. They disappeared and left me.
Wakaweza kutoweka na wakaniacha.
Why?
Kwa nini?
We are busy praying and fasting the whole week with the people that don't believe in the vision.
Tuko tunaomba na kufunga na watu ambao hawana hiyo vision ambayo niko nayo.
We can as well be praying for God to fill Hillside again, but somebody doesn't believe.
Tunaweza kuwa tukiomba Mungu akaweze kujaza Hillside, lakini kukuwe na kuna mtu ambaye haamini.
I'm telling you, if it was not for God who had spoken to me, I would have given up.
Ninakwambia kwamba kama sio Mungu alikuwa ameniongelesha, ningekufa moyo.
So when the church rose up to 1,000 members,
Kanisa ilipoinuka ikafika watu kama 1000,
one of them demanded to become the chair lady.
mmoja akauliza akaweze kukua mkubwa wa wanawake.
And I reminded him
Na
of the first day what happened when we began the church.
nikamkumbusha siku ya kwanza nini ilifanyika tulipoanza kanisa.
If you don't stand with someone when they are down there, why should you enjoy and ride in the day of the glory?
Kama usimami na mtu akiwa chini pale, kwa nini ufurahie wakati mambo yanapokuwa sawa?
And I refused.
Na nikakataa.
I told them, I love you so much. You are good people. Your husband hosted me and kept me in a house that was put up in 1930. But because of your behavior, you are not becoming even the chair lady of security. You are becoming nothing because of the way you behaved.
Niliweza kukataa, nikamwambia wewe ni mzuri sana, mliweza kunikuza vizuri, lakini kwa sababu ya tabia zako zile uliweza kuonyesha, hautakuwa huyo chairlady ambao unataka.
Now, Paul
Sasa Paulo
is going to see a vision
anaweza kuona hiyo vision katika ndoto.
in a dream. Don't take for granted what you dream.
Usipuuze tu kile ambacho unaota.
And I'm not saying about the dreams you're dreaming, falling in pits and you're not reaching the bottom. I'm not talking about that.
Na sisemi ndoto ambazo unaota ukianguka, si kama hizo.
I'm not talking about those dreams that don't have meaning.
Sisemi hizo ndoto ambazo zina maana.
You dream you're going somewhere, then you're going back. Then at some point you don't know where you find yourself in Kitale. I'm not talking about such dreams. I know God speaks through dreams.
Ninajua ya kwamba Mungu ananena kupitia katika ndoto.
Don't underestimate
Usije ukapuuza
what God is speaking to you in a dream.
kile Mungu ambacho anakunenea katika ndoto.
And when you dream, you need interpretation.
Na unapoota unahitaji kuelezwa maana yake.
So ask your neighbor, do you dream?
Uliza rafiki yako ama jirani yako kama anaota.
Do you dream? Because if you don't dream from today, I'll pray for you to start dreaming godly dreams so that God can reveal to you about your future.
Maana kama uoti leo nitakuombea ukaweze kuota ndoto nzuri, maana Mungu ananenea watu kupitia katika ndoto.
And some of you, when you dream, you don't remember what you dreamt.
Wengine mnapoota mkumbuki kile ambacho mliota.
And some of you, when you dream, you don't know the interpretation.
Wengine mkiota hamjui maana ya ndoto hiyo.
So from today, I'll make a prayer for you.
Kutoka leo nitaweza kukuombea maombi
You dream godly dreams,
ukaweze kuota ndoto za kiungu na ukaweze kuelewa ndoto hizo.
and you also know how to interpret. I had a brother of Pastor Njuguna who was dreaming.
Nilikuwa na ndugu wa Pastor Njuguna ambaye alikuwa anaota,
And he called me one day to interpret the dream.
na akaniita siku moja nikaweza kumuelezea maana ya ndoto hiyo,
So I listened to the dream.
na nikasikiza hiyo ndoto,
But at some point, by the Spirit of God, I came to realize that there is a part that he added that was not there.
lakini kupitia kwa Roho nikaweza kujua hii ndoto kuna mahali ilifika akaweza kuongezea.
So I asked Mwangi,
Na nikaweza kumuuliza Mwangi,
okay, your dream ended here. Why have you added this part?
ndoto yako ilifika hapa, kwa nini umeongezea tena hii?
And he looked at me. He used to laugh like, that is how he used to laugh. He said,
Na akaniangalia na akacheka,
you know, Bishop, I wanted it to look more fancy and all that.
na akamwambia alitaka hiyo ndoto ikaweze kuwa ni ndoto nzuri ya kupendeza.
So I'll be praying for you that God will talk to you through dreams, and those dreams will inspire you
Anataka kuambia kwamba Mungu atakunenea katika ndoto.
to know what is the will of God for you.
Na hizo ndoto, katupia hizo ndoto, Mungu atakusaidia ukaweze kujua Mungu anataka nini kuhusu wewe.
God can speak to you through a dream.
Mungu anaweza kunenea kupitia kwa ndoto.
Before you wait for the vision,
Kabla uweze kungojea maono,
I want you to know God talks through dreams.
nataka ujue ya kwamba Mungu ananena kupitia kwa ndoto.
Because even me coming here, I tell you, coming to Ruaka,
Maana hata mimi kufika mahali hapa Ruaka
it is a dream that I had when I was in Mumias Sugar.
ni ndoto ambayo niliota nikiwa kule Mumias.
That was so clear. 206.
Kule mwaka wa 2006
I discussed that dream with Pastor Sally, where God was showing me that I'll be coming to preach in Ruaka, Mushadha, Banana, and Limuru. We discussed in Mumias, 206.
niliweza kuota hiyo ndoto na nikaweza kuambia mchungaji Sali ambayo tuliweza kuzungumzia ya kwamba ningekuja mahali hapa nikahubiri katikati ya Ruaka na kule Limuru.
Their dreams, let me tell you something. When God is revealing to you through a dream, it is not the devil that reveals, it is God.
Mungu anapokupea ndoto na anapokuonyesha maana yake, si shetani ila ni Mungu mwenyewe.
So that is why you hear people saying, imagine Bishop, I dreamt about this and it has happened.
Na ndivyo unasikia mtu akisema, askofu, niliweza kuota hili na likatendeka.
But I know there are also people who are dreaming only people dying. Today we are going to pray for something else.
Na kuna watu pia wanaota tu watu wakikufa. Leo tutaweza kuotea ndoto hizo zikaweza kubadilika.
We'll pray that God will cancel you. So by the inspiration, Paul dreamed that he's needed in Macedonia.
Na kupitia kwa Roho wa Mungu, Paulo akaweza kuota ya kwamba anahitajika kule Macedonia.
And he came to Macedonia and settled in the capital city that is called Philip or Philippi.
Na akaweza kufika mahali kule Macedonia na akaweza kukaa katika mji mmoja ambao unaitwa Filipi.
Philip. And when he came here,
Na alipokuja mahali pale,
before he started the mission, he started praying and interceding.
kabla aanze hiyo huduma, aliweza kuomba na kuombea jambo hilo,
And his ministry did very well
na huduma yake ikaweza kufanya vizuri sana,
and prospered very well, that he got some people, one Lydia, that was converted to receive Jesus.
na ikaweza kuendelea vizuri, na akaweza kupata watu wengi ambazo waliweza kubadilishwa na kujua Mungu.
And Lydia welcomed him in her house.
Na kulikuwa na huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Lydia aliyemkaribisha katika nyumba yake.
And all of a sudden, as they are going for prayer,
Na wakati tu ghafla wakaweza kwenda maombi,
there appeared a certain girl.
kukaweza kutokea msichana mmoja.
A certain girl appeared as Paul is progressing.
Msichana mmoja akaweza kutokelezea. Paulo alipokuwa anapeana unabii,
Paul is progressing in his ministry and is settling down. A certain girl full of demons through divination appeared.
Paulo alipokuwa anaendelea na hiyo huduma, kukaweza kutokea msichana mmoja aliyekuwa amejawa na mapepo.
I want you to know something, people of God, that we are mostly not attacked because of our failures.
Nataka mkaweze kujua ya kwamba huwa hatukabiliwi na nguvu hizo za shetani maana tumeanguka.
But the devil is always so much attracted to your success.
Lakini shetani mwenyewe anavutiwa sana na kuendelea kuzuri kwako.
We don't see anywhere this girl is coming before Paul started succeeding.
Hatuoni mahali popote huyu msichana akitokelezea kabla ya Paulo aanze hii huduma.
Most of the time, you are attacked by the devil because of your success.
Mara mingi tunatembelewa na shetani maana kwa kuendelea kuzuri kwako.
Hallelujah. Do you see anywhere Paul is being attacked when nothing is happening?
Unaona mahali pote Paulo anakubaliwa, anakubana na hizo nguvu, mahali kama hakuna kitu anafanya.
Do you see anywhere Paul being attacked?
Kuna mahali unaona kweli?
You only see appearance of a woman with demons when Paul has started succeeding.
Tunaona tu kutokelezea kwa huyo msichana wakati ule tu Paulo ameanza kuhubiri.
The devil has no business with the people that are not going anywhere.
Shetani hana shughuli zote na watu wenye hawaendi mahali.
But the enemy is always watching your success
Lakini shetani anakaa akiangalia mafanikio yako akaweze kukubalia sasa.
to attack you. And that is why you need to make sure that you are on God's side doing what you're supposed to do, because you don't know the day of the attack.
Na ndio
But I'm sure you read about where Jesus said when the devil comes.
maana unafaa kuwa upande wa Mungu ukifanya zile shughuli unafaa kufanya, maana haujui siku ambayo shetani ataweza kukuja kukuattack.
It is in the days of success
Ni siku za mafanikio
and uncommon breakthrough
na hiyo kufunguka kwa kipekee.
the devil attacks.
Huo ndio wakati ambao shetani hukutembelea.
You will never be attacked by the enemy if you're not going anywhere.
Hautawahi tembelewa na shetani kama huendi mahali popote.
And that's why some people keep asking, are you the only one that is going through attack?
Na ndio maana watu wengi wanashinda wakiuliza, kwani ni wewe tu unapitia hayo mapito?
If you are not going anywhere,
Kama huendi mahali popote,
you are not a threat to the kingdom of darkness.
hautishii ulimwengu wa giza.
But if you find yourself attack after attack, know that in the realm of the spirit, you have become a threat.
Lakini ukipata unapigwa, unapigwa saa zote, unafaa kujua katika hima ya kiroho umeshawatishia.
And that is why this girl appears after Paul is succeeding and doing very well in Philippi.
Na ndiposa huyu msichana anatokelezea wakati ule Paulo amefanikiwa na anafanya vizuri sana katika huduma.
And many days, the Bible says, many days she spoke about them, saying, These are men of God who are showing you the way of the salvation. This is the devil coming like the angel of light.
Na tunaambiwa mara nyingi aliweza kuzungumzia watu akisema hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanawaambia kuhusu Yesu.
I pray that God will give you the spirit of discernment so that you discern, because the devil will never come like the way white people drew to us.
Naomba Mungu akaweze kukupatia hiyo spirit ya kuweza kujua na kutambua, maana shetani hatakuja tu hivi uweze kumuona ni huyu shetani.
I don't know how, at what point the devil, who was an angel in heaven, became a black man. I don't know when.
Sijui ni wakati upi ambao shetani ambaye alikuwa malaika kule mbinguni aliweza kukua mtu mweusi.
I don't know where he turned a black man, because when the whites are drawing you about the devil, they draw a black man with a long tail, two tails, three horns, and one teeth, and you have believed it. It's a lie. Tell your neighbor it's a lie.
Sijui ni kwa nini, maana wazungu wanapomchora wanamchora akiwa mweusi, akiwa na mkia mrefu na jino moja. Sijui kwa nini.
Ezekiel 28 will give you a revelation of who Lucifer was. He was the most beautiful angel among them all.
Ezekieli 28 itakuweza kuelezea shetani ni nani. Alikuwa katika malaika ambao walikuwa warembo zaidi.
So most of the time when the devil is coming to attack Mercy, he will not come with beer. He will come with the word of God.
Mara mingi shetani anapokuja kuattack Mercy hatakuja na pombe, lakini ataweza kukuja na neno la Mungu.
I want you to know the devil knows your language.
Nataka ujue ya kwamba shetani anajua lugha yako.
He will never approach you by anything else other than praise the Lord.
Hatakuja kwako na jina lingine, lakini atakuja tu na praise the Lord.
You will even see a brother coming, breathing fire, but he's been sent from hell to destroy you.
Hata utaona ndugu amekuja amejazwa na moto, lakini ametumwa kutoka katika ulimwengu wa giza.
Yeah, I pray thrice a day.
Ninaomba mara tatu kwa siku.
I'm a very prayerful person as we begin this journey.
Mimi ni mwombaji sana. Tunapoanza safari hii,
I'm requesting you to become the mother of my children.
ninakuomba ukaweze kuwa mama wa watoto wangu.
And I'm deadly when it comes to spiritual warfare.
Na mimi ni mnoma, ni mkali sana ikifika katika vita vya kiroho.
Tell your neighbor you need discernment to discern.
Unahitaji huo roho wa kutambua,
If he sent from hell or from heaven, because they speak your language. This lady is speaking Paul's language.
ukaweze kujua kwamba ametumwa kutoka katika ulimwengu wa giza ama ni mbinguni, maana atakuja tu na lugha yako ile unaongea.
Even those people that are conned,
Hata watu ambao wameitwa,
they know, the devil knows exactly where to capture you.
shetani anajua tu mahali pale atakunguza.
Have you ever noticed you realize after conning that you're conned 3 hours ago? Have you ever realized that?
Umewahi tambua ya kwamba ukiitwa, ya kwamba uliitwa kama miaka 3 iliyopita?
Okay, it's okay. Now, I want you to pray that God will give you the spirit of discernment so that you can know who is of God and who is of the devil. We receive that grace in Jesus' name.
Ninaomba Mungu akaweze kupatia hiyo roho ya kuweza kutambua ni nani wa Mungu na ni nani wa ulimwengu wa giza.
If you're a businesswoman or a man, the devil will not come talking about Quran. He will talk about business.
Kama wewe ni mwanabiashara, shetani hatakuja akiongea kuhusu Koran, ataweza kukuja akiongea kuhusu biashara.
He knows your language.
Anajua lugha yako.
So when these demons came to Paul,
Mapepo haya yalipokuja kwa Paulo,
they were speaking the language of salvation, but it was the devil.
walikuwa wanaongea lugha ya ukombozi, lakini ni shetani.
And Paul, by divination, discerned
Na Paulo kwa kupitia Roho wa Mungu akaweza kutambua,
to tell you it was the devil. See what Paul is doing. And Paul said, and he turned, I command thee in the name of Jesus, come out of her. And he came out same hour.
na ukaweza kujua ni shetani. Paulo aliweza kuwatambua na kuwakemea, wakaweza kuondoka katika jina la Yesu Kristo, na ikaweza kuondoka.
And that is how you deal with the enemy.
Na hivyo ndivyo unapambana na shetani.
You don't ask the devil, do you know me? Who is me? Who is my name? Where do I come from? The Bible says, you shall cast out the devil.
Haulizi shetani, unanijua wewe ni nani? Hauna huo wakati, lakini unafaa kumkemea katika jina la Yesu.
What is your mission? What is your mission? What is your mission? Which other mission is the devil bringing other than destroying? Which other one?
Kumuuliza ako na nia gani, ako na shughuli gani, ni nini ambayo anaweza kuwa amekuja kufanya kama si kuharibu.
Do you know me? Do you know who I am? Do you know I'm a servant of the Most High? What is your mission? Why do you want? What have you come to do? What demons? Agenda? Simple. Kill, destroy, steal. Clear. So why are you asking questions? Paul said, I command you in Jesus' name, come out.
Hufai kuuliza maswali hayo yote. Paulo aliweza kuwaambia, ninawaamuru katika jina la Yesu mkaweze kutoka.
So all what we see on our television are gymnastics just to confuse people.
Vitu vile ambazo tunaona katika televisheni ni vitu za kuchanganya watu tu.
The thief's not, John 10:10, the thief comes not but for steal, kill, and destroy. That is the mission of the devil.
Mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu.
Okay, if you know he's coming to do this, why are you asking, who am I? Do you know me? Do you know him? Do you know her? Why all this?
Kama unajua anakuja kufanya haya, kwa nini uulize hayo maswali yote na unajua shughuli zake anakuja kufanya nini?
And I tell you the truth, Paul, in the name of Jesus,
Na nakwambia ukweli, Paulo katika jina la Yesu,
crippled the economy of a whole town. Because it's through these they were getting money. From these soothsayer, a diviner, they were getting money. I want you to know, every time you go to people that divine by divination, you will never go there without giving money.
nataka ukaweze kujua wakati wote ambao unaweza kuenda kwa hao watu wa unabii kule nje wanakuambia mambo yako, hakuna wakati utaenda bila pesa.
And mostly people tell you, come, there is someone that is praying in Kitengela. When she prays, things happen. Wait until by the end of the time she finishes prayer. She will have departed from you almost like 50,000. They don't pray for free.
Mara mingi unaambiwa ukuja ukaweze kuombewa, ukiombewa kitu kitatendeka, lakini ukienda mahali pale, wa mwisho wa hiyo maombi utakuwa umepeana pesa mingi sana.
I had one of my church members
Niliweza kusikia mshiriki mmoja wa kanisa langu ambaye alikuwa na duka,
who had a shop, and he was told to go to Mombasa
akaambiwa aende Mombasa
to get from a witch doctor the skin of a lion
akaweze kupokea ngozi ya simba kutoka kwa mganga,
so that he can prosper in business.
ndiposa akaweze kufanya vizuri katika biashara.
And the one that was guiding him showed him the skin of a lion. But tell me, how can you differentiate between the skin of a lion and a skin of a goat? They are the same.
Na yule ambaye alikuwa anamtuma akaweza kumuonyesha yeye mwenyewe ako na ngozi hiyo ya simba, lakini unawezaje kutofautisha ngozi ya simba na ya mbuzi?
So he took a bus
Na akachukua basi
and he was advised where to buy stock in town coming back.
na akaambiwa pale ataweza kufika,
So he had 100,000
na alikuwa na 100,000
in the left pocket
katika mfuko.
and 20,000 to give the witch doctor. People can give a witch doctor 20,000, but you tell them to give 5,000 in church, is at all order.
Alikuwa na 20,000 ya kupea yule mganga. Watu wanaweza peana 20,000 kule kwa waganga, lakini 5,000 hawezi kutoa kanisani.
So he arrived there, entered the house of the witch doctor,
Na akafika mahali pale, akaingia katika nyumba ya mganga na akaambiwa aketi.
and he was told to sit. Sit.
Keti.
Tunaanza ngoma wangwana mwasemaje? That is how he started. Hey. Yeah. Haya. Ni hivyo basi ndio nitamwambia wangwana wasema, ndugu, chochote kile kiko kwa mfuko utoe kabla ibada ijaanza ama tutakuua. So he had 100,000 for the stock. Eh?
Alikuwa ameweka 100,000 ya kuweza kuinua kazi yake.
That was the first one he removed.
Hiyo ndio ya kwanza aliweza kutoa.
Then 20,000 for the witch doctor.
Alafu ile 20,000 ambayo alikuwa anamletea.
By the time he was coming back,
Wakati ule alikuwa anarudi,
he even got confused at some point he was going to Nyeri and he's supposed to come to...
alichanganyikiwa hadi ikakuwa anaenda Nyeri kabla ya kwenda upande mwingine.
He had nothing.
Hakuwa na chochote.
Even the skin he was given, he threw it away on his way.
Hata ile ngozi alipewa aliweza kuitupa kule njiani.
And vowed never, ever to ever go here.
Na akaapa ya kwamba hatawahi enda mahali pale tena.
Actually, right now, he's a very strong church member, an elder.
Sasa ni mtu ni mzuri, anaendelea vizuri sana katika kanisa.
The devil doesn't have to steal your 100K for you to be strong in the Lord.
Shetani hitaji akaweze kuiba pesa yako 100,000 ndio ukaweze kusimama na Mungu.
Diviners don't do it for free.
Hao watu hawafanyi hiyo kazi bure.
They do it for money.
Wanaifanya kwa pesa.
So Paul dealt with it, said, in the name of Jesus, come out. And that spirit left.
Na Paulo akaweza kukemea hiyo pepo na kuiambia itoke, na ikaweza kutoka.
And after the demons leaving,
Na baada ya pepo kuondoka,
they imprisoned Paul, put them into prison.
na yule Paulo
They put them into prison with Silas.
akaweza kuwaweka katika kule gerezani.
They were with Silas.
Alikuwa pamoja na Silas.
If it was John Mark, you could have been assured he will not be here to be jailed with Paul. He can't.
Kama angekuwa na John Mark, unaweza kuwa na hakika ya kwamba angekuwa mahali hapo kuwekwa gerezani.
So Silas is going to be put into prison with Paul.
Silas akataweza kuwekwa kule gerezani pamoja na Paulo.
But the Bible says at midnight they began to pray and to sing praises.
Na Biblia inasema katika usiku wa manane wakaanza kuimba na kumwabudu Mungu.
It is at midnight where God will give us a brand new day.
Ni katika usiku wa manane ambapo Mungu ataweza kutupea siku nyingine mpya.
I want to make a prayer for you this afternoon that in your midnights,
Nataka kuweka maombi siku ya leo. Ndio midnight yako.
as you continue to pray,
Unapoendelea kuomba,
may God give you a new dawn.
Mungu akaweze kukupea lango mpya.
I want you to be encouraged that even in your midnight, there is hope.
Nataka ukaweze kutiwa moyo ya kwamba hata katika hiyo usiku wa manane bado tuko na matumaini.
Can you look at your neighbor and tell them there is hope for you, my friend?
Angalia jirani na ukaweze kumwambia kuna matumaini, rafiki yangu.
It is at midnight there is transition
Ni katika usiku wa manane ambapo mabadiliko yanakuja kutoka kwa usiku ambayo haijulikani kwa siku mpya nzuri.
from a no day to a new day. It is in the midnight where prisons are going to be shaken as you continue praising God.
Ni katika usiku wa manane ambayo gereza zitatingika na ukaweze kufunguliwa.
It is in the midnight that God will give you a new season.
Ni katika usiku huo wa manane ambapo utapewa majira mapya.
I want you to know in your midnight, God can give you a totally new beginning. Receive the grace in Jesus' name.
Nataka ukaweze kujua katika usiku wa manane Mungu anaweza kubadilisha maisha yako na kupea jina mpya.
May you never be stuck
Usiwahi kwama katika usiku huo wa manane.
in your midnight. Be encouraged when you come here.
Tiwa moyo unapofika mahali hapo.
And it is always a test to people when we come to midnight
Na inakuanga ni kama mtihani tunapofika mambo ya midnight,
that we will never lower our standards.
ya kwamba hatutaweza kujishusha,
That who we were in the river praising and praying and dancing will be the same at midnight, that will continue doing the same.
ya kwamba yule ambaye tulikuwa katika kule tukichezea Mungu, hata tukifika katika hizi hali tutaendelea kuwa hivyo hivyo.
I pray that who you are in the church
Ninaomba ya kwamba yule ambaye yuko katika kanisa
will be the same when you go through challenges outside there.
utabaki hivyo hivyo unapopitia changamoto.
People can just steam up themselves when they're in the church, but when they go out, they talk different.
Watu wanaweza kuwa wako na nguvu wakiwa pale kanisani, lakini wakienda nje wanaongea tofauti.
Yeah, praise the Lord, church. I'm believing God for 300,000. I'm believing God for promotion, church. I have a feeling the Lord is about to do something. But when you go out, you face a little challenge. On TikTok, I'm finished, feeling peace. Help me, O Lord.
Katika kanisa unasema Bwana asifiwe na uko na hope ya kwamba mambo mengi yatatendeka mazuri, lakini ukienda pale ukikutana na changamoto unaweza kupigwa na unasema umeisha.
Yeah, I want to believe God is on my side. Before the end of this year, I'm believing God for something big. Outside there, when you hear Gachagua is impeached, you're finished.
Unasema vile umeamini Mungu hapa, lakini ukifika pale nje unasema umeisha.
I don't know what's wrong with Ruto. I don't know what's wrong with who, this economy.
Dollar. If somebody asks you about dollar, you have no idea what it is. You're just talking.
Sijui ni nini mbaya na Ruto, hii economy, dola, na ukiulizwa kuhusu hiyo dola hata uifahamu.
Who you are in the river,
Yule ambaye ulikuwa katika mto,
when everything was going on well in the river,
wakati mambo yalikuwa yanaenda vizuri kule mtoni, usibadilike katika midnight.
should never change at your midnight. May God help you never to change.
Mungu akaweze kusaidia usije ukabadilika.
So that you sing the same songs you are singing at the river
Ukaendelea kuimba wimbo ule ambao unaimba kule mtoni,
and talk the same way you're talking at the river.
na ukaweza kuongea jinsi hivyo unaongea katika mto.
I pray that you shall speak the same, because they were beaten, flogged in pain, but they never stopped praising their God. They were consistent.
Ukaweza kuendelea hivyo, maana wao waliweza kupigwa, lakini hawakuweza kuacha kuongea mazuri kuhusu Mungu.
I want you to know that God rewards consistency.
Nataka ukaweze kujua Mungu huwa
At midnight, they prayed and sang songs.
anazawadia hiyo consistency. Katika midnight waliweza kuimba nyimbo nyingi na kuomba.
We are talking of a people that had been beaten, flogged.
Tunaomba watu ambao wameweza kupigwa.
Most of you lose direction because you of murmuring.
Watu wengi huwa wanapoteza mwelekeo maana ya kunungunika na kuzungumza.
I don't know why it has not happened, Bishop. You know, I've stood.
Sijui kwa nini haijatendeka na nimeweza kusimama askofu.
I'm a very straightforward person. I'm a truthful man.
Mimi ni mtu mkweli.
I'm operating in the same frequency with Gachagua. I'm a truthful man.
Mimi ni mkweli kama Gachagua.
But I don't know why it's not happening.
Lakini sijui kwa nini haitendeki.
I don't know what God wants me to do that I've not done.
Sijui ni nini Mungu anataka nifanye ambayo sijafanya.
I've even given sacrifices. I've given seeds. I'm tithing 25%.
Nimeweza hata kutoa dhabihu, ninatoa kifungu la 10, sijui ni nini.
Why is it not happening?
Kwa nini haitendeki?
You are talking like Gideon.
Unaongea kama Gideon.
Gideon asked the angel the same question. If God is on our side, you angel, use your common sense. If God is on your side, why are we going through what we are going through?
Gideon aliweza kusema kama Mungu ako upande wetu, kwa nini tunapitia yale tunapitia?
And most of the people question God.
Na watu wengi huwa wanauliza Mungu maswali.
Have you ever seen someone walking in the streets and they throw their hand up, they are questioning what's wrong with you, God? They are fighting with God.
Umewahi kuwa unatembea katika mji na unaona mtu tu amerusha mikono, anauliza Mungu maswali.
They are fighting with God.
Anapigana na Mungu.
But I have some good news.
Lakini niko na good news.
It is a test.
Ni mtihani tu.
Stand.
Simama.
In the days of trial, stand.
Simama katika wakati wa mapigo.
And you're going to see prison being shaken.
Na utaweza kuona gereza zikitingizwa.
You can be in a prison, but you're not imprisoned.
Unaweza kuwa kule gerezani lakini hujafungwa.
Don't allow yourself to be silenced.
Usiitikie ukaweza kunyamazishwa.
All what the devil is doing to Paul is silencing him.
Kile chote shetani anafanya kwa Paulo ni kujaribu kumnyamazisha.
So all what the devil is sending a message, if I can silence the pastor, how about of you and Asher?
Hivyo ndivyo shetani anasema kama naweza nyamazisha mchungaji, na je wale wote ambao wanamfuata?
And that's why you hear people saying, if that happened to him, who am I?
Na ndipo unasikia watu wakisema kama haya yalitendeka kwake, sembuse mimi.
I don't know what's wrong with pastors these days. Where are we?
Sijui ni nini ambayo ni kibaya na wachungaji siku hizi. Tuko wapi siku hizi?
All what the devil is doing is sending a message. I'm dealing with the pastor, and if I can do this with the pastor, if I hear you speak,
Kile ambacho shetani anafanya ni vitishio ya kwamba ninahakikisha ya kwamba nimeshughulikia huyu mchungaji na jinsi sembuse wewe.
I want to make a prayer that you're never going to be silenced.
Nataka kufanya maombi ya kwamba utaweza kunyamazishwa.
I noticed about someone here
Niliweza kujua mtu mahali hapa,
as I did a study and as I come to a close.
na nilipokuwa ninasoma na nikakuja kwa ukaribu, niliweza kutambua
I noticed the man that followed Jesus writing called Luke.
mtu ambaye alifuata Yesu vipasavyo alikuwa anaitwa Luke.
When you read the whole of these Acts,
Unaposoma Matendo hii yote
you'll see how he wrote. He wrote, we, we, we went, we did, we went.
utaona jinsi ambavyo aliandika sisi, sisi tulifanya, tulienda.
But when Paul and Silas are put into prison, he was not there.
Lakini wakati Paulo na Sila waliweza kuwekwa gerezani, hakuwapo.
Ask your neighbor, where was he? Where was he? Because all the time it was we.
Uliza jirani alikuwa mahali, maana wakati wote ameandika tulienda, tulikuwa hapa, tulienda hapa.
We went. We were here. We were here. We went here. But when Paul is put into prison, Luke
Lakini Paulo anapowekwa gerezani hakuwa hapo. Luke
disappeared as fast as his legs could carry him. He was not with Paul.
aliweza kutoweka, hakuwa na Paulo.
I want to pray that God will give you the right friends.
Ninaomba Mungu akaweze kupea marafiki wanaofaa.
People will not just sing a song because you're going to eat pizza.
Watu ambao wataimba wimbo maana mnaenda kula pizza.
Yeah, you know, I love you because you are my only cousin. Where is the pizza? Where is the evening pizza? Where are we eating pizza? You know, you are my only cousin.
Ninakupenda maana wewe ni binamu wangu wa kipekee. Ni wapi tunaenda kula pizza jioni?
That's why I love you.
Ndio maana nakupenda.
I've seen you have sent me 2,000. That's why I love you.
Umenitumia 2000, ndio maana nakupenda.
You are the best.
Wewe ndio wa kipekee.
You are the best.
Wewe ni wa kipekee.
But when you have nothing to offer,
Lakini wakati huna kitu chochote cha kupeana,
they say you never used your common sense when you had the money. They are the same people that will crucify you.
ni watu wale tu ambao wataweza kusulubisha.
When you're eating with them,
Unapokula na wao, wewe unawekwa kipenzi cha roho.
you are the darling. The Lord is moving.
Mungu anatembea.
When you have nothing, apostle, to offer, they say you are a fool.
Wakati hauna kitu chochote, wanasema wewe ni mpumbavu.
Where was Luke?
Luka alikuwa wapi?
Because you see, he says we were in the upper room. We were here.
Maana anasema tulikuwa.
But when Paul is put into prison,
Lakini Paulo anapowekwa gerezani,
Luke disappeared as fast as his legs could carry him.
Luka aliweza kupotelea mbali.
So watch out
Ukaweza kutazama ni nani unakula naye.
who you eat with. Watch out who you can bless.
Angalia vizuri, ni nani unaweza bariki.
Watch out who you can contribute to.
Angalia ni nani unaweza tolea hela.
There are people that will never betray you. There are friends that will never betray you, regardless of what you go through. They will always be there for you.
Kuna watu watasimama na wewe, haijalishi ni hali gani, lakini watasimama na wewe kwa hakika.
Some of you will always be there
Wengine wenu watakuwa hapo
when all is going on well.
kama mambo yanaendelea vizuri,
But when you don't have nothing to offer,
lakini kama huna chochote cha kupeana, wanapotea na wanakusengenya.
they disappear. And they criticize you. They say you're not using your common sense.
Wanasema hutumii akili,
They say you misused your money.
wanasema ulitumia hela zako vibaya,
Yet you paid school fees for them.
ila uliweza kuwalipia karo ya shule, ila uliweza kutoa kuwekeza kati yao.
Yet you invested in them. Luke disappeared.
Luke aliweza kupotea, aliweza kutoweka na hakuwa hapo.
Luke disappeared. And he was not there. And to tell you he was not there, read the whole story. He disappeared. He appeared after they were out of prison.
Na kusema ukweli, enda ukaweza kusema yote, alipotea na akaanza kutokelezea wakati ambapo alitoka gerezani.
Singing. He came with a singing, Nitabibu wa Ajabu. He came after they were put out of prison. He came singing, Nitabibu wa Ajabu. That is what he came singing after they were out of the prison.
Alikuja baada walipotoka kule gerezani.
Watch out who can become your friend, because it's not everybody that is going to be your genuine friend.
Angalia ni nani anaweza kuwa rafiki yako, maana sio kila mtu anaweza kuwa rafiki wako wa dhati.
And that was the problem with Jesus when he fed 5,000 people. The following day, numbers escalated to 100,000.
Na hiyo ndio ilikuwa shida. Na Yesu alipolisha wale watu walikuwa 5,000, siku hiyo iliyofuata nambari ya watu iliweza kufika kama 100,000.
And Jesus saw their coming was not genuine. He asked them, are you coming for fish and bread today?
Akawauliza, mnakuja kwa sababu ya samaki na mkate leo?
And they said with a big shout, no!
Na wakasema la.
Okay, Jesus said to them, today you're not eating. There is no fish, no bread. Today it is my body and my blood you're going to drink. They disappeared.
Akawaambia, leo hamli samaki na mkate, ila ni mwili na damu yangu. Na wakaanza kutoweka, wakaenda.
They disappeared. They left. Not only the crowd, but also 72 disciples left.
Na sio hao watu tu, hata mitume wake wakaweza kuondoka.
And even the 12 were on their way.
Na hata wale 12 walikuwa njiani.
How do I know that?
Ninajua hivyo aje?
Jesus asked them,
Yesu aliweza kuuliza,
are you Do you also want to leave? Jesus should not have asked them that question if they were not on their way.
Yesu aliweza kuwauliza, hata nyinyi mnataka kuondoka? Yesu angewauliza swali hilo kama hakika wangekuwa wanaondoka.
When Jesus was going up the mountain, he spoke to 500 disciples, but at Jerusalem, there were only 120.
Yesu alipokuwa anaenda kule katika milima aliweza kuongelesha mitume wengi.
You know, Jesus said unto the 12, will you also go away? Because they were ready to leave.
Na Yesu akaambia hao walikuwa 12, hata nyinyi mnataka kuondoka? Hiyo inaonyesha kwamba walikuwa tayari wanaondoka.
It took the intervention of the Holy Ghost through Peter to confess that Jesus was the Son of God and they were not going anywhere.
Ilipitia kwa Roho Mtakatifu kwa Petro akaweza kuambia kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu, wasije wakaenda mahali.
Then Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Thou hast the words of eternal life.
Na Simoni Petro akaweza kujibu, tunaenda kwa nani?
And Paul and Peter ate the best because he stood with Jesus at all times.
Na Petro aliweza kupata ile nzuri, maana aliweza kusimama na Yesu wakati wote.
So as you choose your friends,
Kwa hivyo unapochagua marafiki wako,
don't choose when you have a birthday party.
usichague wakati ule uko na sherehe yako ya kuzaliwa.
Choose when you're having a fundraising.
Chagua wakati ambapo unachanga hela.
No, a birthday party, everybody will come.
Sherehe ya kuzaliwa kila mtu atakuja.
In fact, they will issue a birthday and even a belated one.
Wataweza kufika pale na wakaweza kupeana hiyo wishes yao nzuri.
But hardly do you find them sending you money telling you, you had a fundraising Wednesday last week, I'm sending my contribution. They will never do that. But for a birthday, even a belated one, they will send.
Lakini ni ngumu upate wakikutumia pesa wakikwambia ulikuwa utumiwe pesa lakini sikutuma, lakini kwa birthday wataweza kukutumia.
I know God has blessed you. I want you to get on your feet as we come to a close.
Najua umebarikiwa, naomba mkaweze kusimama kwa miguu yenu tunapoenda kumalizia.
I want you to raise your hands before God.
Nataka mkaweze kuinua mikono yenu mbele ya Mungu, ukaanze kumshukuru,
Begin to thank Him. Tell Him, thank you, God, for giving me an opportunity
ukamwambie asante kwa kunipea hiyo nafasi, nikaweze kusikia neno lako, nikaweze kusikiza neno lako.
to hear the word of God, to listen to the word of God. Raise your hands, begin to worship Him.
Inua mikono yako unaweza kuanza kuabudu.
Begin to thank Him because at midnight He'll make a way for you.
Anza kushukuru Mungu akaweza kutoa njia.
Begin to thank Him because at midnight the Lord will make a new dawn for you.
Shukuru Mungu maana katika midnight yako Mungu ataweza kufungua lango mpya.
Midnight is about a new dawn.
Midnight yako ni lango mpya.
Begin to thank Him that you don't give up at your midnight.
Anza kumshukuru ya kwamba usije ukafa moyo katika huo
Begin to thank Him that when you go through hard waters and fires, you will stand.
ukaweza kumshukuru ya kwamba ukipita mapito utaweza kusimama.
Begin to tell Him, thank you, Jesus.
Anza kumwambia asante Yesu.
Who I was in the river will remain in my midnight.
Yule ambaye nilikuwa katika mto bado nitabaki yule.
Come on, come on, come on. Talk to Him, talk to Him, talk to Him.
Anza kumwongelesha.
Talk to Him, talk to Him, talk to Him.
Anza kumwongelesha.
Tell Him, thank you, thank you, thank you.
Mwambie asante, asante.
Tell Him thank you.
Mwambie asante.
Ifanye kama wewe unifinya. Raise your hands. May you never give up.
Usije ukafa moyo.
Wewe unifinya. May you never give up.
Usiwahi kufa moyo.
Kama wewe unifinya.
Raise your hand. Raise your hands before the If you feel you're going through very hard times, you're going through fire,
Moto,
you're going through hard waters,
unapitia maji ambayo ni magumu,
you're going through challenges,
unapitia changamoto,
demonic attacks,
unapitia vita vya kiroho.
we can trust God to overthrow that
Tunaamini Mungu anaweza kuondoa hayo
by coming to the altar,
kwa kufika katika madhabahu, kuinua mikono yako,
raising up your hands so that you receive a brand new glory
ndiposa ukaweza kupitia glory mpya na ukaweza kwenda mahali pale na kupigana.
and you go there and conquer. So as we worship,
Tunapoabudu
you can come to the altar,
unaweza fika kwenye madhabahu
and that God that delivered Paul and Silas
na ukaweza kushukuru Mungu ambaye aliweza kuomboa Cyrus na Paulo.
will get you the breakthrough you're looking for.
Ataweza kufungua milango yako ambayo unatafuta.
Fanye kama wewe unifinyange, lakini tazama wewe unifinyange.
To thank you because of this afternoon. I thank you that people don't just suffer because of evil,
Ninakushukuru ya kwamba watu watateseka kwa sababu tu ya mabaya,
but at times they just go through fires
lakini nyakati zingine wanapitia moto na majaribu,
and trials so that they are refined
ndiposa wakaweza kutengenezwa wakaweze kuwa wema.
to become better. And I want to pray for church, oh God.
Na ninataka kuombea kanisa,
Anyone that is going through hard waters,
yule yote ambaye anapitia maji magumu,
anyone that is going through fires and prisons,
yule ambaye anapitia moto na kule gerezani.
Father, you are a God that raises standards.
Wewe Mungu ni Mungu ambaye unainua viwango.
I pray that you shall raise a standard in this battle.
Ninaomba ukaweze kuinua kiwango mahali hapa.
As they sing in their prisons and as they pray,
Na wanapokuwa kule gerezani na wanapoomba,
I pray that your mercies
ninaomba rehema zako
will prevail against what is fighting them.
ukaweze kuwashukia katika kile ambacho wanapiganiwa.
Send your angels, oh God.
Ukaweze kutuma malaika wako,
Send your power like you sent in that prison.
ukatume nguvu zako kama vile ulituma kule gerezani.
Shake the very foundation that is troubling them.
Ukaweze kutingiza ngome zote ambazo zinawasumbua,
Any kind of a force that has come
nguvu zote ambazo zinaweza kuwa zimetumwa kwao kuweza kuwataka, kuweza kufanya waende polepole.
to attack them, to slow them, I take authority and power
Ninachukua mamlaka na nguvu
in the name that is above every other name, the name of Jesus,
na katika jina la Yesu Kristo,
that from tonight they will begin to sing a new song.
ya kwamba kutoka leo wataanza kuimba wimbo mpya, ya kwamba kutoka leo,
That from today, oh God, you will give them a new dawn.
ya kwamba utaweza kuwafungulia mlango mpya, ukaweze kuwa na wao Mungu.
Be with them, oh God. Let's hear testimonies.
Wacha tukaweze kusikia ushuhuda,
Let's hear they conquered.
wacha tukaweze kusikia walishinda,
Let's hear they became victorious.
wacha tukaweze kusikia walikuwa washindi katika jina la Yesu.
Be with them, oh God, and have mercy on them.
Na Mungu tunaomba,
Your God that has not changed,
wewe ni Mungu ambaye hubadiliki.
the same that was in that prison,
Walisema katika hiyo gereza, wewe hujawahi badilika, au hujawahi lala.
has never changed, has never slumbered. It's a matter of time, and these people will have a brand new dawn,
Ni wakati tu, na hawa watu wataweza kuwa na mwanzo mpya,
because it's at midnight.
maana ni wewe una nguvu.
New things happen.
Mambo ambayo huwa yanatendeka katika midnight, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na ninaamini,
In Jesus' name, I do pray and I do believe. And the church said a big amen.
na kanisa likaweza kusema amina.
You can have your seat. You're blessed.
Naweza keti, mmebarikiwa.
We thank God for all of you.
Ninashukuru Mungu kwa sababu yenu nyewe wote.
I want to believe God.